Mkuu wa chama chetu cha Mapinduzi Balozi Asha Rose Migiro, wajumbe wa secretariat mlioko hapa, tuko na dada yetu Rabia, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro, kinatambua uwepo wa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya mkoa wa Morogoro, kamati za siasa mkoa na wilaya, viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi mliopo, mgombea ubunge wa jimbo la Mvomero ndugu Sara Msafiri na wagombea ubunge wengine ndani ya mkoa wa Morogoro, wagombea wa nafasi za udiwani mliopo, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, vikundi mbalimbali mlioko hapa, ndugu wana CCM na wananchi, CCM oye! Kazi na utu! Mvomero oye! Ndugu zangu wa Mvomero, kwanza ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu Mola wetu mtukufu kwa kutuwezesha kukutana tena leo. Lakini nieleze furaha nilionayo kuungana nanyi siku ya leo, na niwashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi namna hii pamoja na hamasa kubwa iliyopo hapa uwanjani. Asanteni sana. Ndugu zangu, tumekuja hapa Mvomero kuzungumza nanyi na kuwaomba ridhaa yenu kwa Chama cha Mapinduzi kuendelea kuiongoza nchi yetu katika kipindi kingine cha miaka 5 ijayo. Na ninawasilisha ombi hili kwa sababu CCM ina historia ya utekelezaji na bila shaka mnatambua kazi nzuri iliyofanyika kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyopita ya mwaka 2020 hadi 2025. Nataka niwaambie kwamba Chama cha Mapinduzi na serikali yake imetekeleza ilani iliyopita kama tunaweka asilimia si chini ya asilimia 95. Tumetekeleza ilani iliyopita. CCM oye! Mafanikio ya miaka 4 yaliyopita baadhi niliyataja juzi wakati nazindua kampeni, lakini wabunge kila maeneo Tanzania yote wanazungumzia mafanikio ya kutekeleza ilani iliyopita ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hapa Mvomero, mgombea wetu ubunge ndugu Sara Msafiri ameyaeleza vizuri sana. Kwangu mimi leo ni kutoa pongezi kwa wana Mvomero. Nawapongeza kwenye sekta ya kilimo, mmekuza uzalishaji wa mazao ya chakula, mmeongeza kutoka tani 394,354 hadi tani 462,309. Hayo ni mazao ya chakula. Kwa upande wa mazao ya biashara, mmetoka tani 432,235 hadi tani 526,354. Ongezeko hili limetokana na upatikanaji wa pembejeo za kilimo ikiwemo mbegu bora, mbolea na zana za kilimo. Wana Mvomero, hongereni sana. Lakini pongezi nyingine ni kwa wafugaji wetu. Kwanza nawapongeza kwa kuendeleza ile kampeni niliyokuja kuizindua hapa Mvomero, kampeni ya Tutunzane, ambayo Sara ameisema vizuri sana. Imeleta utulivu, imeleta kupendana, imeleta amani katika eneo au wilaya yetu hii ya Mvomero. Hongereni sana. Lakini wafugaji wetu tumeweza kushirikiana nao na kuongeza minada kutoka 3 hadi 5 na kujenga machinjio mpya 5. Vile vile tumeongeza mashamba darasa kutoka shamba moja, shamba darasa la majani ya mifugo, hadi mashamba 42. Hii ni hatua kubwa sana, wafugaji hongereni sana. Ndugu zangu, Ila nyinyi wananchi, mambo yamesemwa mengi, Sara amesema, wengine wamesema, lakini nataka kusema nyinyi ni mashahidi wa kazi zilizofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ndani ya eneo hili. Najua pamoja na mafanikio yote tunayoyazungumza bado kuna changamoto. Natambua uwepo wa changamoto kadhaa ikiwemo kukosekana kwa maji safi na salama kwa baadhi ya maeneo ndani ya wilaya hii. Hilo tunalitambua. Na ubovu wa barabara vile vile, hilo tunalitambua kwamba ndani ya halmashauri zetu kuna maeneo ambayo barabara hazijakaa sawa, na hiyo kazi tutaendelea kuifanya. Natambua pia kwamba baadhi ya maeneo ndani ya wilaya ya Mvomero bado kunahitajika huduma za afya ziendelee kusogezwa. Ahadi ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake kwenu, endapo mtatunga mkono, basi tutafanya yafuatayo. La kwanza, tutakamilisha ujenzi wa kituo cha afya pale Dakawa na zahanati katika kijiji cha Njeula, hivyo kuzidi kusogeza huduma karibu zaidi. Vile vile tutaanza utekelezaji wa bima ya afya kwa wote kama nilivyotangaza juzi wakati nazindua kampeni. Lakini la pili, tutajenga na kuboresha shule za sekondari katika kata za Chenzema, Pemba, Mkindo, Dakawa na Homboza, pamoja na kukamilisha vyumba 31 vya madarasa ya shule za msingi. Na tutaendelea na sera yetu ya elimu bila malipo kwa watoto wetu. Jambo la tatu, tutaendeleza miradi ya maji, kuchimba visima virefu na kuboresha barabara pamoja na madaraja yakiwemo madaraja ya Mjonga na Sewekipera. Yote tutakwenda kuyashughulikia na kujenga barabara. Tutajenga machinjio ya kisasa Mhonda na pale Mkongeni watapata machinjio ya kisasa. Lakini jambo jingine, tutajenga njia kubwa ya usafirishaji wa umeme wa msongo wa kilovolt 220 kutoka Morogoro kwenda Dumila. Umeme ule utapita Mvomero na utawanufaisha wana Mvomero. Uhakika wa umeme utakwenda kuwepo. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo na mengine yatakayojitokeza tutakayoyatekeleza, niwaombe sasa tusimame pamoja na kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi ili tuendelee na kasi ya kuijenga Tanzania tunayoitaka. Tumesema ikifika 2050, dira yetu inatuambia tuwe tumefika kwenye Tanzania tunayoitaka. Tanzania ya uchumi wa kipato cha kati lakini ngazi ya juu. Tanzania ambayo hakuna atakayelia na huduma za afya wala huduma za elimu wala atakayekosa maji bora na kukosa umeme wa kufanyia kazi zake na kumwangazia pahali alipo. Hiyo ndiyo Tanzania tunayoitaka. Tanzania ambayo uchumi wake utasimama na kujitegemea. Tanzania ambayo hatutaishi, hatutafanya shughuli zetu za maendeleo kwa mikopo mikubwa. Hiyo ndiyo Tanzania tunayoitaka ifikapo 2050. Safari yake inaanza miaka 5 inayokuja. Sasa kwa unyenyekevu mkubwa niwaombe tarehe 29 Oktoba twende wote kwa pamoja tukakipigie kura Chama cha Mapinduzi. Kwa hapa Mvomero tukampigie kura mama wa kwanza kwa jimbo la Mvomero, ndugu Sara Msafiri Ali, ambaye atakuwa mbunge wetu wa jimbo hili. Na mnaijua huruma ya mama, mnaijua huruma ya mama. Sasa juu kukiwa na mama na Mvomero kuna mama, Mvomero inakwenda kunawiri na kustawi. Mvomero ye! Kura kwa ndugu yetu Sara Msafiri Ali. Lakini pia Ndani ya Mvomero hapa mna bunge lenu dogo, kuna bunge kubwa la Jamhuri na bunge dogo ndani ya Mvomero ambayo ni baraza la madiwani. Hili ndilo bunge lenu. Hawa ndio wanapokea fedha zinazoletwa, wanapanga na kusimamia miradi inayopangwa kutekelezwa ndani ya Mvomero. Kwa hiyo mkalipigie kura bunge lenu ili waje wafanye kazi inayotakiwa kuleta maendeleo Mvomero. Mkawapigie kura madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Madiwani oye! Tunataka kuona Mvomero inakuwa ya kijani sawa sawa, na hii ndio desturi yenu. Nataka mzime zote na muwashe. Tunazima zote tunawasha. Mvomero wa kijani oye! Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niseme kidumu Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mvomero oye! Kazi na utu. Mvomero sijawasikia. Kazi na utu. Kazi na utu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.